Urafiki wowote wala mahusiano yoyote wala hakuna watu kuanzia wawili watatu ambao mwaka wa kwanza, wa 10, wa 50, wa 70 wako pamoja au ni marafiki, na huo urafiki umejengwa tu hewani. Hakunaga urafiki wa aina hiyo kwamba wenyewe tunaelea, kwa sababu ukielea hata upepo ukija si unapeleka. Urafiki wa kweli na thabiti wenye kutoa matokeo yaliyokusudiwa kati ya hao watu wawili, kuna mahali ulipojikita. Na ukiwauliza hao watu ambao wamedumu kwenye huo urafiki au kwenye hayo mahusiano kwa muda mrefu kiasi hicho, kila mmoja ana play eneo lake kuhakikisha anaulinda. Mahusiano mazuri kati ya Mungu na mtu, mtu na mtu ni bora kuliko zaka na sadaka. Lakini pia ni bora kuliko magari na vyakula, ni bora kuliko huduma. Mahusiano mazuri kati ya Mungu na mtu, mtu na mtu ni bora kuliko zaka na sadaka, vyakula vizuri na magari ya kifahari, ni bora kuliko huduma za uimbaji, kuhubiri na vingine vyote unavyovijua ndani ya huduma, kuimba, kuhubiri, vyote hivyo vikiwa msingi wake sio mahusiano mazuri na Mungu, sio mahusiano mazuri na mtu. Unajua nini kitakuja kutokea? Kwanza mali hizo huwa zinafikia mahali zinageuka kuwa adui yako. Kwa sasa zitakuwa zinakuendesha. Sasa lazima tujenge mahusiano. Ni gharama. Inawezekana kuna mtu alikuumiza kabisa, alafu kuna jambo moja ambalo ni hatari sana. Biblia imesema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Na ndio maana amesema ukigundua una neno na mtu, kama ulikuwa umekuja kutoa sadaka, weka sasa na sadaka na zaka. Ziache, nenda kapatane naye kwanza. Sasa lipi bora? Kupatana, si ndio? Hivi vitu vyote Mungu ametupa ili vitusaidie kutengeneza mahusiano. Vinapokuwa havina uwezo wa kutengeneza mahusiano yetu na Mungu, yetu na watu, havifai. Lazima tufikie mahali tuwe tunavielekeza cha kufanya, sio vyenyewe vituelekeze. Sura pesa niielekeze cha kufanya, una gari nielekeze cha kufanya. Na mahusiano mazuri kati ya mtu na mtu, Mungu na mtu, huwa ni dawa. Na ndio maana huwa tunafundishwa mchungaji wetu na mama tuwatengenezee mazingira ambayo yanawafanya watulie pale tutakapoweza, kwa sababu moyo ukishachafuka unaweza mkaa kitu ambacho hamkukitegemea. Huko ndani huko mambo hayako sawa.